Tumewazungumza wanawake hawa kwa upande wa mahari. Sasa turudi tena kuanzia mwanzo, tuwazungumze wanawake hawa hawa kwa upande wa eda, ili maudhui yaweze kuwa kamili. Haya, tuanze na mke wa kwanza aliyepewa talaka. Ma hiya mutallaqa qabla dukhuli biha wa qabla tasmiyati almahri laha. Kwa upande wa eda, anastahiki, ana eda au hana eda, anakaa eda au hakai eda? Jawab, ha? La ta'tad. Ahsant, laysa alaiha alidda, mke huyu hakai eda kwa sababu hajaingiliwa. Na aya katika Suratul Ahzab inatuambia mke ambaye hajaingiliwa na mumewe hakai eda. Ya ayyuhalladhina amanu, alipewa talaka hakai eda. Ya ayyuhalladhina amanu idha talaqtumun nisaa thumma idha min qabli an ya ayyuhalladhina amanu idha nakahtumul mu'minat thumma talaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna fama lakum alayhinna min iddatin tahtaduna. Enyi mlioamini, mtakapo wanakihi wanawake, mtakapooa wanawake, kisha mkawapa talaka kabla ya kuwagusa wake hao, fama lakum alayhinna min iddatin, hamtakuwa na haki ya wake hao kuwaketia eda juu yenu, yani wake wawe wana haki ya kukaa eda kwa ajili ya mumewe, hana, kwa sababu mmewapa talaka kabla ya kuwagusa, kabla ya kuwaingilia. Haya, mke wa pili mutallaka qabla dukhul wa ba'da tasmiya, alaiha alidda? Aljawab, la ta'tad.